Wakati shughuli za uokozi zikiendelea, mwanahabari wetu Brenda Wawira alipata nafasi kuzungumza na baadhi ya wale waliookolewa kutoka mgodi huo, na hii hapa taarifa hizo akiwa akizungumza na wale waliookolewa.
Tulikuwa tumetoka kuchukua chakula, tukaingia kwa shimo. Mafundi walikuweko wakijenga. Venye tuliingia, fundi alikuwa chimbe mawe yake kidogo aende nayo. Kwa zile harakati, shimo ilianza kuanguka. Shimo iliporomoka, tukaanza kujitafutia venye tunaweza balance maisha. Baadaye tulipanda juu kidogo tukijaribu kujiokoa, lakini ilishindikana. Shimo ikajifunika. Shimo ilijifunika upande wa juu na pia upande wa chini. Ilibakia sehemu ndogo sana ambayo tulikaa ndani zaidi ya watu 10. Huu wakati ndio tuling'ang'ana hapo na wakatuokoa mwendo wa saa 3 asubuhi. Hali haikuwa ile ngumu sana, although naweza sema nafasi hapo chini ndio ilikuwa finye, kwa maana tulikuwa watu zaidi ya niseme 10 na nafasi ilikuwa ndogo, kwa tunafinyana hapo. Hali ya kupumua kuna changamoto hapo, kuna changamoto kiasi. Ndio anapuliza shimo lakini unapata ifiki mbele zaidi, so kulikuwa na changamoto ya kupumua kidogo. Hao ndio walitangulia mbele wakijiokoa. Kwa bahati mbaya mchanga iliwakuta na kuwafunikia. Sisi ndio tulikuwa nyuma.
Wakati wenzangu walikuwa wameenda lunch, mimi na fundi mwenzangu tulibaki chini tukijenga ili wakirudi wapate kama tumemaliza. Na tumekaa hapo chini karibu more than 7-6 hours hivi. Kupumua ilikuwa kawaida juu kulikuwa na hewa safi, although walikuwa wanaongeza hewa bado, na nilikuwa nahofia naweza poteza maisha, ila Mola naye akafanya miujiza yake, tukatoka baadhi yetu kama tuko sawa.